Nalinomba welelo bujiku pe naling'wila giki niongeze maadui, nigehejaga marafiki. Marafiki hawana maana, bora wawe maadui wengi, marafiki wawe wachache.
Limbu Luchagula anasema rafiki ananyonya lakini adui anakuongezea akili. Karibu sana popote pale ulipo. Itemo Itemo ndio jina langu hilo. Tunakwenda kuiangazia nyimbo ya Limbu Luchagula, track linakwenda kwa jina la Giduja. Karibu sana popote pale ulipo, na hiki ni Chombo kwa Hewa kama kawa. Leo tunasikika tukiwa pande za Bariadi, maeneo ya Madilana, naamini tuko pamoja. By the way, niko Bariadi hii leo, wenyewe wanaita Ntuzu. Tumepita pande fulani hivi za Simiyu mpaka Bariadi, hao mpaka Madilana. Utulivu ni mkubwa sana kama kawa, bila kupoteza time, twende nayo.
Mbasha Studio.
Ng'wanong'wa Yunge. Hey. Nimaga hikulu, nalinomba welelo bujiku pe naling'wila giki niongeze maadui, nigehejaga marafiki.
Limbu Luchagula anasema mimi mtoto wa mama, leo nimesimama Ikulu, ninamwomba Mungu aniongezee maadui, awapunguze kabisa marafiki, anasema Limbu Luchagula.
Marafiki hawana maana, bora wawe maadui wengi, marafiki wawe wachache na mafanikio gane.
Limbu Luchagula anasema marafiki hawana maana, bora maadui wawe wengi, na hayo ndiyo mafanikio yangu. Halafu anamaliza kwa kufyonza kabisa kwa hasira. Tuendelee kumsikiliza Limbu Luchagula.
Rafiki ananyonya, adui anaongeza akili. Ndiyo maana naomba kwamba niwe na maadui wengi. Marafiki wanadhoofisha, akili haiwezi kafanya kazi.
Na Limbu Luchagula kama ambavyo unaendelea kumsikiliza, amezungumza kwa Kiswahili hapo, na mimi nimempata poa. Asante sana Revocatus Kalaveri, pande za Busanda ya Lubanda Geita, naamini tuko pamoja na wewe hivi sasa. Asante sana kwa time yako na asante pia kwa kuipa time Itemo TV.
Welelo nongejage gete maadui baize magihumbi magana.
Limbu Luchagula hapa namuomba Mungu amwongezee maadui wawe maelfu na maelfu, anasema Limbu Luchagula.
Abarafiki nulu baize batano tu batatosha.
Limbu Luchagula anasema marafiki hata kama wakiwa watano peke yake wananitosha.
Gabejaga pye miso gagaoyelizishe mwako.
Limbu Luchagula anasema fanya mema kwenye hii dunia kwa ajili ya familia yako peke yake na si vinginevyo, anasema Limbu Luchagula.
Otitiwela pye ne jiji kile koyegeli nzengo.
Limbu Luchagula anasema unavyokuwa unatenda mema wala usijidanganye kwamba kijiji au nzengo nzima itafurahi kwa mema ambayo unayafanya. Tenda mema kwa ajili ya familia yako peke yake, anasema Limbu Luchagula.
Umpataliza ba ng'ombe imba yanje kukupongeza ukwene ulilemba tu.
Limbu Luchagula anasema unaweza ukaanza kununua ng'ombe ukafikiri labda nzengo nzima, kijiji kizima kitakupongeza eti kwa sababu umenunua ng'ombe. Unajidanganya, anasema Limbu Luchagula.
Majikolo mabi ng'wana Yunge ulu kukuzunya kajizaga na yawe.
Limbu Luchagula anasema mali siyo nzuri hata kidogo. Mali zikiamua kuja kwenye maisha yako huwa zinakuja na mabalaa, huwa zinakuja na matatizo, anasema Limbu Luchagula.
Namba moja kakukubekeja maadui utakilwa na bantu.
Limbu Luchagula hapa anasema moja, mali zinaweza zikakutengenezea maadui, watu wakaanza kukuchukia bila sababu. Hiyo ni namba moja, anasema Limbu Luchagula.
Namba mbili kakukubekeja marafiki ukukwililwa na bantu. Okoyo uluka nolo hapana kulekejiwa.
Afadhali tumeonana.
Limbu Luchagula anasema namba mbili, mafanikio yatakutengenezea marafiki na utakuwa na watu wengi. Ukitokea tu utaona watu wanakushabikia, wanakupigia mpaka na makofi, Anasema Limbu Luchagula.
Afadhali tumeona na bosi tulika kinyonge sana tulakikejake nulwe.
Limbu Luchagula anasema pale watakapomaliza kukupigia makofi utasikia wanasema tulikaa kinyonge sana pindi wewe hujafika maeneo haya, tuagizie hata mbili bwana, anasema Limbu Luchagula.
Otitiwela opandikaga banwani bako yokugunana nulu kapandika mihayo naka kwandija kuseka.
Nakatalahanwa ming'wano nene.
Nakatalaha mapehi.
Taki urafiki siku hizi.
Limbu Luchagula anasema hawa wanaokuambia tununulie hata moja moja mzee, usifikiri kwamba umepata marafiki ambao watakusaidia pale utakapokuwa umepata matatizo. Hao ndio watakuwa wa kwanza kukucheka pale unapokuwa umepata matatizo. Ninakwambia mimi nimeshawadharau kabisa hawa, anasema Limbu Luchagula.
Bora niishi na maadui.
Dunia nongejage matuyo welelwa marafiki nikehejage kakunindika kusaba.
Shigela mwana washa. Alinomba welelo.
Limbu Luchagula anasema dunia niongeze maadui, nipunguzie kabisa marafiki, nitachelewa kutajirika, anasema Limbu Luchagula.
Awiwonela ng'wilombe tuwalwa gutina kakusanija koi.
Limbu Luchagula anasema popote pale mtakapokutana wao wanakuomba pombe tu, ni kama unawatafutiaga wao peke yake, anasema Limbu Luchagula.
Uwong'wa Jitema ung'wana Liku nisanije jikolo Nale mama mno.
Nalema, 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 mana.
Limbu Luchagula anasema mimi wa kwa Chitima, mimi mtoto wa Liku. Nishawahi kuizungumzia Liku, hii ni jina la mama yake, na kama haujaipata pia unaweza kurudi kwenye nyimbo zetu hapa ambazo tumeshakwisha kuzitafasiri kwa lugha ya Kiswahili ukaifahamu maana ya Liku hii kwa mtoto wa kiume. Tulishawahi kuizungumzia sana hii, twende na nyimbo hii sasa.
Uwong'wa Jitema ung'wana Liku nisanije jikolo Nale mama mno.
Nalema, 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 mana.
Kwa hapa Limbu Luchagula anasema mimi ninajivunia mali zangu, mimi ninajivunia mali zangu, sihitaji kabisa watu, siwahitaji kabisa marafiki mimi, anasema Limbu Luchagula.
Kwesaga hangi mwana
Kabejaga pye miso gakaoye nisishe ng'wako. Otitiwela pye ne jiji jilikoyege.
Limbu Luchagula hapa ameirudia ile vesi ya kwanza kule, kama haukuipata vizuri unaweza kurudi hapo ili uweze kwenda naye barabara.
Ulono utigwile kisoge mwanzo. Gwaga nulu haha.
Limbu Luchagula mwenyewe hapo anakukumbusha kwamba nimerudi kwenye ile vesi yangu ya kwanza, kama haukunisikia mwanzo unisikilize hivi sasa, anasema Limbu Luchagula.
Yandye kukupongeza ukwene ulilemba tu.
Ate nabona usifia kwa
Majikolo mabi ng'wanayo.
Obeja usaba ndugu ise uluhagano. Obeja usaba nzenga.
Naam, Limbu Luchagula wakati anaendelea na ile verse yake ya kwanza, kwa ndani hapo ukiwa unamsikiliza vizuri, bado kuna vitu anakuwa anachomekea hapa, anasema kwamba hautosikia ndugu yako amekuja kukupongeza kwamba asante ndugu yangu, wewe umefanikiwa, asante sana ndugu yangu, wewe umetajirika. Hicho kitu hakuna, anasema Limbu Luchagula. Lakini anasema kwamba haitokuja kutokea kwamba wewe baada ya kufanikiwa utamwona jirani yako anakuja kukupongeza kwamba jirani yangu, asante sana, wewe umetajirika bana. Hicho kitu hakuna, anasema Limbu Luchagula.
Namba moja kagogobekeja maadui utakilwa na bantu. Namba mbili kagogobekeja marafiki ukwililwa na bantu. Kokoyo uluka nolo hapana kulekejiwa makanza. Afadhali tumeonana bosi tulika kinyonge sana tulakekejage nulu ibili. Otitiwela opandikaga banwani bako yokugunana.
Ali haki basanduku ya hambamba.
Mihayo na kakwande
Ang'wa mami ng'wana Jitema ukitoja.
Katalaha mapehi.
Aliko
Ong'wa Jitema ung'wana Liku nisanije jikolo jane. Nale mama mno gate na shukulani nulu gakina ng'ombe na
nulu gakole na kine hama pehi.
Ngana kukusikata yo njuno mbulu yo.
Limbu Luchagula hapa nasema mimi nimeshaachana kabisa na watu, maana hawana shukrani. Hata kama ukiwapa zawadi ya ng'ombe, hata kama ukiwapa zawadi ya mbuzi, hata kama ni zawadi ya namna gani, baada ya wewe kuondoka wataanza kukusengenya huku wakisema tulikuwa tunamchuna mjinga huyu, anasema Limbu Luchagula.
Esitale tujileke jikuba majanga Yafilisi bawenge.
Yafilisi.
Limbu Luchagula hapa anasema starehe tuziacheni jamani, huwa zinawanyang'anya mali watu, zishafilisi wengi. Starehe tuziache jamani, anasema Limbu Luchagula.
Esitale kitafuta kwa mwana
Balina hali mbaya. Choka mbaya.
Bakukalela kakutukanuka.
Limbu Luchagula hapa anasema starehe huwa hazifugwi. Nani ameshawahi kufuga starehe? Ni nani? Mtuambie, starehe mwisho wake huwa ni mateso peke yake, anasema Limbu Luchagula. Mtuambie, ni nani amewahi kufuga starehe? Anahoji Limbu Luchagula.
Esitale tujileke jikuba majangano kafilisi bawenge.
Limbu Luchagula bado anasisitiza starehe tuziacheni jamani, huwa zinawafilisi watu, zishafilisi wengi, anasema Limbu Luchagula.
Sitale kitasaba kwa mwana yonke nani shoti kuminga bakukalela kakujukanuha.
Limbu Luchagula anasema starehe sio utajiri na hakuna aliyetajirika kwa sababu ya starehe. Mwisho wa siku hawa wanaofanya starehe huwa wanaambulia shida na mateso makubwa, anasema Limbu Luchagula.
Amaisha gabangile gutinevi. Wenga bo heshima hakayo chomekelaga jisoka. Hey. Uloleshikilo msenda olagejaga na boda boda wingila nyakemi. Aha wakati wo kushokojoka wa mkulu. Ojiliaga mpaka umale na ulia boda hangi.
Limbu Luchagula hapa anasema maisha yanafananishwa na mlevi. Anaweza akaondoka nyumbani na bodaboda amechomekea vizuri, akienda baa, akimaliza kunywa pombe, pesa zote zitakuwa zimemwishia, atarudi kwa miguu nyumbani, hata hela ya bodaboda hana kabisa, anasema Limbu Luchagula.
Anayelela kajilo sajile kangemela.
Hadi mami.
Mami o makabizo. Eliekeni aleta mami ni penya kiti konese na jibone ntiko.
Limbu Luchagula anasema leo nimetembelea Kilosa, Morogoro kwa mjomba Mwanakabizo. Nimekwenda kutizama ng'ombe zake. Hii ni masika. Nimelazimika tu kujinyima muda mjomba ili niweze kuja kukutembelea kwa sababu nafasi ya kutembeleana kwa siku hizi mjomba ni ngumu kweli kweli, anamwambia mjomba wake Limbu Luchagula.
Mwana Salula na mleche makeseta mtumanilo mela baka.
Limbu Luchagula hapa anasema Mwanasalula, leo nimefika kwenye familia yenu, nimekuja kuwapa usumbufu kidogo kwa sababu hamtokwenda kwenye palizi, kwa sababu nataka tuzungumze sisi wakubwa, anasema Limbu Luchagula.
Nawo mwa Malele no mwana Ndila babyaji na kulocha mashikwa Manoni chumba baka.
Manetaki. Banyangu ginehe.
Limbu Luchagula anasema Mwana Malele pamoja na Mwana Ndila, nitamaliza siku mbili kwenye familia yenu. Hawa ndio wake wa mjomba wake na Limbu Luchagula. Kama ambavyo nafahamu, huku mwanzoni ametujuza yuko kwenye familia hii ya mjomba wake Morogoro. Sasa hapa anazungumza na wake zake na mjomba wake kwamba atakaa siku mbili, hivyo hawatakwenda kwenye shughuli, kazi yao itakuwa ni moja tu, kuhakikisha wanampikia msosi mzuri balaa, anasema Limbu Luchagula.
Ogo banyangu na bantegese na kolokejaga jitete. Mwanzo na kolochaga na misomo ya ngolo. Ogo ba mahega na ba mwanza ne jitiko bata.
Kulwa na toto, kulwa na toto.
Kulwa na toto katinyama milimo. Kana manila kakumi.
Limbu Luchagula hapa ametaja watoto wa mjomba wake, anasema kwao na hawa watoto ninashindia misosi mitamu peke yake. Nimegundua tu nilipofika kwamba hapa mambo sio mabaya. Kilichonishtua nikajua hapa mambo ni mazuri ni zile ng'ombe nilizoziona kwenye zizi, ni mang'ombe mengi. Anasema ninashindia vyakula vinono peke yake kwa mjomba wangu huku Morogoro, anasema Limbu Luchagula.
Utakija lya mabolange pole pole na
Anayelela kajilo sajile kange melo buli mami o makabizo.
ai haraka.
Eliekeni yaleta mami ni penya.
Naam, hii ni verse ambayo ameiimba huku nyuma Mheshimiwa Limbu Luchagula, na amerudia hapo kama kawaida. Asante sana wewe ambaye bado uko na sisi, na asante sana kwa kuichagua Itemo TV kwa burudani tamu kama hizi hapa. Endelea kubaki hapo hapo, kazi zetu ni kukusogezea nyimbo tamu hizi za Kisukuma zilizotafasiriwa kwa maneno ya Kiswahili. Itemo Itemo ndo jina langu. Unaweza ukazungumza na mimi kwenye 0757177077. Kwenye WhatsApp pia unaweza kunifuata kwa namba hiyo na tukazungumza mengi. Leo tunasikika tukiwa pande za Bariadi, maeneo ya Madilana. Karibu sana.
Bebe Mafwenya nangho.
Wewe Mafwenya, anasema Limbu Luchagula. Mafwenya ni mtu fulani hivi mzembe, mvivu sana, ni mtu ambaye hajitumi. Ndiyo tafasiri ya neno Mafwenya.
Kana fungo lilele chuo watungu bane lya kusomise jawalengi.
Yagwitage.
Oyo wiko.
Limbu Luchagula hapa anasema nimefungua chuo ndugu zangu kwa ajili ya kuwaelekeza waimbaji ambao hawajui kuimba. Anasema Limbu Luchagula, nimefungua chuo hivi sasa.
Oyo wiko mbako jito jampi na mpaka mbone nene wese bihonga mwanditima.
Limbu Luchagula anasema atakayetamani kuweza hili game la uimbaji anitafute mimi, aje asalende kwangu, nimpe maelekezo kuhusu habari ya uimbaji. Nimefungua chuo mimi, anasema Limbu Luchagula.
Kana lemile peni ne pashangu ndipima peni kabunga na jibulage watutukijaga bantu.
Tutukijaga. Abile
Limbu Luchagula anasema nimekataa beni, nimekataa pashanga, nimekataa kabunga. Hizi ni ngoma ambazo mimi nimezikataa. Hakuna mwimbaji wa design hii atakayefanya vizuri kwenye hili game la uimbaji. Unapokuwa unasikia pashanga, kabunga, swi beni, hizi ni design za uimbaji kwenye nyimbo hizi za asili, ni aina ya mapigo ya sanaa ya Kisukuma. Anasema Limbu Luchagula, sanaa ya aina hiyo, pashanga, beni pamoja na kabunga, hakuna mwimbaji atakayetoboa wa kwenye mfumo huo. Amekataa Limbu Luchagula. Anasema mwimbaji yeyote aliyeko kwenye mfumo huu amtafute kwanza Limbu Luchagula ili aweze kumpa maelekezo. Tuendelee kumsikiliza Limbu Luchagula.
Abile okwila ha.
Kana vile wokwila hapyo ya otaka kusaba mpaka kufa tumpando.
Omwana.
Ngoma kifuruke batu kija bawingi batulemela kukusaba.
Limbu Luchagula anasema nimekuwa mtu wa kujisifu mimi, nimekuwa mtu wa kujinadi kwa sababu wote waliopita kwenye nyayo zangu ni lazima huwa wanatajirika. Kujilaha ni kujisifu, anasema Limbu Luchagula. Niache nijisifu mimi.
Ohimili namhala, ohimili namhala lyase. Bebe Mafwenya, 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 Mafwenya mwana kasema.
Limbu Luchagula bado anazungumza na Mafwenya. Mafwenya ni mtu fulani mvivu sana, kama ambavyo nilikujuza mwanzo, ni mtu ambaye hajitumi, ni mtu fulani ambaye amelegea legea sana, yani hayuko poa kiukweli. Bana, mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie usiku mwema na kwenda kwa jina la Itemo Itemo, tukutane popote pale ambapo tunaweza kukutana, kama ambavyo nikujuza mwanzo. Hii leo ninasikika nikiwa pande za Bariadi Madilana. Nikutakie siku njema.
Bebe Mafwenya, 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 Mafwenya mwana kasema. Olumanaga na mzee wa hasira kali. Wilaga hangi dada kikelo. Mwana yunge, ni mwana limi, kifuruge komando, samba mnene. Lijigano lya welelo. Kilokoma wilezu, obili tano chena bagabi.
Eyo kana fungo lilele chuo watuku bane lya kusomisi jamalengi.
Oyo.
Oyo wiko mbako jito jampi na mpaka mbone nene wese kihonga hitale. Kana lemile peni ne Shangu nditima batutukijaga banhu pye nikabunga na Kanabile wokwila hapyo ya utaka kusaba mpaka kufa tumpanda.
Mitala ya Nyalebi, mitala ya Nyalebi.
Ukong'wa kifuluke batukija bawingi batulemela kwa kusaba.
Nati nabona umpeni untemi. Hey. No Pashango lubaka nati nabona. No Kabunga unamhala wina lubaka nati nabona. Ututalya matuja buja gigikili na mhala ginehe. Jatabanije mpaka jene. Jite na idadi. Ulu 40 jishikile. Alafu iti ja ng'ombe 100 jakwandija jihumbi na ginhu. Utanila lulu. Ilinjoyi na bashabiki bayo lulu 2024, mwezi wa 3, tarehe 16. Ilibeja mamihayo mapya ha Lupiwa aha. Saa 9 ya limi. Ututila pole pole duhu lulu. Nagishe yanda lyane lulu lizukulu lyane. Ling'wana Mchana limhangi. Itunja litale shi ya ng'wa Mchana. Ung'wana Ndango ng'wizukulu Malebo. Alihagi basato ng'wana ng'wa Yunge lulu aha ng'wa mami. Alihang'wa ng'wana Jitema. Ya hambamba ha ng'wa mami. Nanghego ng'wana Isale. Kijana mtaratibu mbamba nzima. Ye! Pole pole nanghwe Mafwenya utanila shi. Nago nihuja mpaka nauleka nugisha mashabiki gane buli. Tomanaga lyani sufuria gili welelo. Hungu malo pye abantu batina laha.